In short, kitu ambacho naweza kukizungumza ni kwamba mimi na BASATA tushamalizana. Kuna vitu ambavyo walihitaji viwe vimeshakuwa, na kuanzia saizi Pale Kati ni wimbo ambao una version mbili. Kuanzia leo hii watu wanaruhusiwa kuendelea kurequest na wanaohisi kitu ambacho nasema hivi, kuanzia saizi wanaruhusiwa kurequest, wimbo unaendelea kupigwa kama kawaida media zote. Mimi na BASATA we done, tumemaliza, hakuna tatizo. Pale Kati imerudi kwenye media na video next week itakuwa inatoka. Hatuna tatizo na BASATA, ni walezi wetu, tumemaliza hilo. So Pale Kati inaendelea, ina version mbili. Na kwenye video pia kutakuwa kuna version mbili kama nilivyoongea mwanzo. Wimbo wa Pale Kati una video nne. Itaanza kutoka video ya kwanza wiki ijayo. Baada ya wiki mbili tatu itatoka video nyingine. Kwa hiyo kuna video nne za Pale Kati, na bahati nzuri au mbaya Pale Kati imekuwa na version mbili. Moja ambayo ni version ya kwanza kabisa, ya pili ni hii version ya saizi ambayo ilihitajika kuwe kwa marekebisho baada ya BASATA kuzungumza kwamba wimbo kuna sehemu una matatizo, umesharekebishwa, kila kitu kiko sawa, tuendelee kazi kazi.
Sawa, imekuchukua time gani mpaka kubadilisha version ya pili na iko vipi? Na itakuwa na utofauti gani mkubwa ambao mtu ambaye amesikiliza version ya kwanza na ya pili utofauti wake utakuwa ni upi?
Hakuna utofauti mkubwa sana. Hakuna utofauti mkubwa sana kwa sababu kuna baadhi ya maneno tu kadhaa ambayo wao walidedicate kwamba yabadilishwe kwenye wimbo. So maneno yamebadilishwa, hakuna kikubwa sana ambacho kimebadilika, lakini nadhani imekuwa vile ambavyo wao walitaka. So imekuwa hivyo.
Imekuwa hivyo.
Yeah.
Na baada ya kutangaza kwamba wamekufungia, ni vitu gani ambavyo walikuambia usivifanye, I mean mpaka wao watakapokuja kutoa tamko?
Nafikiri waliongea kwenye press conference yao. So hicho siwezi kuongea chochote. Mimi nafikiri kile ambacho tulikuwa tumeongea na kwamba nikifanya nimekifanya, na vingine siwezi kuongea sana. Labda nachoweza kusema hivi, for this time niko free, nafanya kazi zangu za sanaa kama kawaida. Promoter, DJ, mtangazaji, sijui nani, kila kitu kiko poa pale kati kama kawa. Huu ni wimbo wa taifa, huu ni wimbo wa kila mtu, acha uendelee kupenya.